Hili ni soko la Mwembe Tayari, soko maarufu sana kwa kuuza papa. Ni soko la jadi, soko ambalo limedumu kwa zaidi ya miaka 45 tangu kuasisiwa na mwanzilishi wa taifa la Kenya, Jomo Kenyatta. Ni soko katika kaunti hii ya Mombasa ambalo limekuwa likihudumia wakazi wote eneo la pwani, kaunti sita za pwani na vile vile taifa jirani la Tanzania, mji wa Tanga na Dar es Salaam. Katika soko hili la papa la Mwembe Tayari lililoko katikati ya jiji la Mombasa nchini Kenya, kunapatikana kila aina ya papa wanaovuliwa katika bahari Hindi. Wapo papa wenyewe, kipungu, ng'onda, nguru na hata katashingo. Ni soko la kipekee katika ukanda wa pwani ya Kenya. Salim Hassan Abshi ni mfanyabiashara wa miaka mingi ndani ya soko hili ambalo lina takriban miaka 45 tangu kufunguliwa na rais wa kwanza wa Kenya hayati Jomo Kenyatta.
Historia ya soko hili, historia tarehe yake toka mbali sana, kuanzia 1960s, toka wakati Mwembe Tayari mabanda hapo haijajengwa hili soko, wakija Maarabu tena hizi mali papa na manguru zikitoka mbali, kutoka Uarabuni, sehemu za Maskati, kwa sasa kunaitwa Omani, sehemu za Yemen ikija kutoka hizi papa, sehemu za Iran zikija na majahazi yao mengi mengi ikifungua hapo bandarini hapo chini. Kisha mazingira yakabadilika kule Arabuni, wakapata mapetroli, wakapata kama matajiri. Hizi biashara za papa wakaachana nazo. Sasa zimeshikiliwa na wenzetu taifa la jirani ya Somalia na sehemu ya pwani kuanzia Lamu, Kiunga na mbele na visiwa vya Lamu, vitongoji vya Lamu.
Soko hili linapokea papa kutoka sehemu mbalimbali za ukanda wa pwani ikiwemo Lamu na eneo la Forodhani mjini Mombasa pamoja na nchi jirani ya Somalia. Pia awali papa walikuwa wakitoka katika mataifa ya Arabu kama vile Oman, Yemen na Iran. Ila baada ya mataifa hayo kuingia katika biashara ya mafuta, waliwacha kuleta papa mjini Mombasa. Kwa sasa soko hili linakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimesababisha samaki huyo ambaye ni kitoweo muhimu kukosekana na bei yake kupanda kwa kiwango kikubwa.
Sasa kidogo changamoto zimezidi, kuna hali ya kimaisha, uchukuzi pia umepanda. Zamani ilikuwa kuchukua boti kutoka Lamu mpaka Mombasa kwa pesa kidogo, sasa mpaka nauli kubwa imepanda, na ushuru na mambo ya fisheries haya na mambo mengine ambayo yamechangia hii katika biashara hii.
Wafanyabiashara mbalimbali wanazuru soko hili kununua papa. Baadhi ya wafanyabiashara wanatoka mjini Tanga na Dar es Salaam katika taifa jirani la Tanzania.
Naitwa Beatrice, nimetoka Kibanda Sale ya juu kuja nunua papa na nikauze. Huwa napendelea sana hii papa kwa sababu ni mtamu na watu wanaipenda sana.
Ngoja kidogo kuojua habari.
Walaji wa kitoweo cha papa wengi ni watu wanaoishi maeneo ya pwani na kiujumla jamii ya Mijikenda na Waswahili. Wanavyoeleza wenyewe ni kwamba kitoweo hiki ni maridhawa sana na hakidhuru afya ya mlaji, na ni kitoweo kinachokwenda sambamba na wali ama sima ama wanavyoita wengine ugali.
Papa hana cholesterol, haina ati itadhuru mwili au itadhuru pengine hali ya mtu. Papa hana cholesterol yoyote, hana madhara yoyote. Papa ana appetite. Hata kama una homa, mgonjwa, ukachomea kipande cha papa peke yake, waweza kula chakula zaidi. Papa sana wali wa nazi, ugali, sana wali wa nazi na ugali watu wanatumia sana kwa papa.